Bado tunazidi kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na swala la Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, lakini ukweli ni kwamba tunaona jinsi ambavyo watu wanavyozidi kuzungumza mengi, lakini Al Ittihad wao kutokea pale moja kwa moja kwa ndugu zetu la Libya pale wanazidi kuhakikisha kuwa wanachukua wachezaji hawa wawili, lakini Yanga pia wamethibitisha kuongea na ndugu yetu najua kabisa Feitoto pale Azam kuhakikisha kuwa wanamrudisha Yanga kukava mapengo ambayo yatajitokeza, lakini Sila pia naye atachukuliwa pale ambapo Clement Mzize pamoja na Aziz Ki wataondoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa hilo ni swala ambalo tunalisubiri kwa hamu sana tukiliona, lakini tumeona kwenye transfer marketing ya Afrika yote pia tumemwona Clement Mzize pia akiwa na fedha nyingi, gharama nyingi za uhamisho kwenye transfer marketing inasoma hela nyingi sana. Ukizungumzia transfer marketing, maana kwamba kwenye bei ya soko ya mchezaji hela ambayo ipo ni kubwa sana. Sasa Al Ittihad pia sidhani kama wana kusita sita, zile tano ndo wameziweka mezani, na leo pia imesikika sauti ya Hafisa Bari kutokea Yanga akizungumza vizuri sana akisema bana, kwa jinsi ambavyo wanafunga Clement Mzize magoli 9 yote amefunga yeye, lakini kwenye magoli hayo 9 hana goli lolote la penalty, yote ni juhudi zake binafsi. Zile 5 ziongezwe tena, yani ziongezwe ziwe 10, maana kwamba kwa uwezo ambao Fiston ndugu yetu Clement Mzize yuko nao ni sawa na uwezo ambao Fiston Kalala Mayele alikuwa nao, lakini Clement Mzize tofauti wake ni kwamba bado umri wake unaruhusu kucheza soka la ushindani popote, lakini yupo vizuri pande zote mbili, maana kwamba soka la pressing la kulazimisha kufungua safu ya pinzani ya ulinzi anaweza, huo ni kitu ambacho kipo kwenye miguu yake, lakini pia uwezo wa kumiliki mpira, mashuti makali yako kwenye miguu yake. Watu wengi sana wanasema kuwa akienda Al Ittihad kuna wasiwasi kubwa kuwa hataweza kucheza, hataweza kwenda kushindana, atarudi amekufa kiwango kama wachezaji wengine, lakini hiyo mimi siamini. Pale ambapo ukiamua kujituma unaweza tu kucheza kwenye soka la Uarabuni na ukafiti vizuri sana, lakini cha msingi ni kwamba angalia hela ambayo ipo mezani ni hela kubwa sana, sidhani kama Yanga wataiacha. Lakini kwenye hiyo 5 Fiston ndugu yetu Clement Mzize yeye kama yeye hajazungumza chochote, amenyamaza, amewachia Yanga kwa sababu mkataba Yanga wanao kuwa ndugu yetu Clement Mzize bado ana mkataba na ndugu zetu Yanga mpaka 2034 ndo mkataba wake unaisha. Sasa ukivunjwa kwa hiyo B5 unakuja kuangalia bado ndugu yetu Aziz Ki pia naye atahitajika na timu hiyo hiyo. Sasa kwenye kuhitajika na timu hiyo maswali yanakuwa ni mengi. Je, wataongeza kingine? Sasa hapo ndio pale ambapo Yanga wanaingia sokoni kumchukua Fiston, wanakumrudisha ndugu yetu anaitwa Feitoto, wanamleta pale Yanga, lakini sio hivyo tu, wanamchukua mchezaji mwingine ambaye ni Sila.